Ni kweli tunataka watu wafanye kazi, tutengeneze kazi, lakini kazi halali ambazo zinakubalika, sio kazi za kuwaibia Watanzania wenzetu. Hii biashara hao wanayoifanya, hasa hao waliokamatwa na kadi za watumishi na nini, hiyo biashara kuanzia sasa isifanyike. Na najua kama biashara hii inafanyika ni ukaidi, kwa sababu mwaka jana kuna tume inayohusika na mambo hayo ilipita na ilionya kwamba hii biashara si halali kufanyika. Sasa kuna wenzetu ambao wanaziba masikio, wanaendelea kufanya biashara hii isiyo halali, na kwangu mimi huku ni kuwaibia watumishi wa serikali. Na jambo jingine pia ambayo itabidi tu establish ni riba ambazo hawa wanatoza hawa wakopeshaji wao. Na hawa wote wenye kadi hizi wote, bwana RPC pamoja na PCCB, wote sasa hawa wafuatiliwe wote. Wako 605. Ukichukulia na wale wenye zile kadi mbili, maana yake ni 607. Wote wafuatiliwe, na wenyewe ni sehemu ya kutufanya zoezi hili liweze kwenda vizuri. Tuwe na utaratibu wa kuwatafuta, kwa sababu pia majina yapo kwenye mikataba, majina yapo, kadi zina majina, hao wafuatiliwe.
Lakini sisi kama chama cha walimu, yani hatujapata malalamiko hayo kupitia kwa walimu wetu. Lakini pamoja na hayo tunatambua kwamba ni kweli wapo walimu ambao wanakopa pesa kwenye maeneo hayo na wanaacha ATM kadi na namba zao za siri. Lakini kwa hili mimi naomba serikali itusaidie, kwa sababu swala la kukopesha linatambulika na wale ina maana kwamba wana mikataba yao, maana wana vibali kutoka hazina. Lakini je, mikataba ile inasemaje kwamba wateja wao wanapowakopesha waache zile ATM kadi na namba za siri? Kwa hiyo hili ni swala la serikali kutusaidia, kwa sababu tunakopa sehemu nyingi. Je, NMB, CRDB, mbona tunakopa na tuache ATM kadi? Lakini wale inaonekana kwamba zile biashara wanakwenda kinyume na taratibu za kisheria ambazo wao walipatia leseni. Kwa hiyo sisi kama chama cha walimu tunaomba serikali tusaidie kuwabana wale watu kwamba wakiwakopesha wateja wao ATM kadi wasiziache wala namba zao za siri.
Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa kwa kufuatilia swala hili, kwa sababu ni tendo au ni utaratibu ambao umeanza kwa kipindi kirefu na unadhoofisha mambo mengi. Ni kweli amechukua utaratibu mzuri na ni wakati sahihi, na ninampongeza kwa hilo. Na huu utaratibu wa kuchukua kadi za walimu na kuziweka kama ni dhamana sio mzuri. Ningeomba wawe kuchukua kadi na kuchukua password za walimu sio mzuri, kwa sababu password ni siri ya mwalimu. Sasa inavyomilikiwa na mtu mwingine inakuwa si vizuri. Labda kwa nyongeza tu, ni kweli wanadhoofisha maendeleo ya taaluma kwa mkoa wetu, kwa sababu hawa walimu wanakuwa na mikopo mingi katika salary slip yao, lakini kikubwa wanaokuja kuwakwamisha ni hawa ambao wanachukua ATM kadi zao.
Swala la kadi ni mimi na mteja wangu, maelewano yetu. Ina maana mimi namwambia utaniachia kadi, akisema mimi naacha kadi hataacha. Na kuna wengine hawajaacha kadi lakini wanalipa vizuri. Kuna mwingine ana hiari kuacha kadi yake kwa sababu anaishi mbali, hakai hapa mjini Lindi, anaishi mbali. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa kadi ni mimi na mteja wangu tunaelewana kiasi fulani fresh.
Je, kwa mfano
Huo unakuwa ni utaratibu ambao yaani unatokea ni mara kwa mara, unashitua hivi, lakini una vibali kila kitu, leseni unayo, unaendesha biashara, umesajiliwa kila sehemu, BRELA nimesajiliwa, kasoro kibali cha BOT tu ndo amesema mwezi wa 10 mwisho, lakini bado tunafuatilia.
unamiliki kampuni.
Kwenye upande wa kadi mimi naomba nisiongelee kwa sababu kila ofisi ina sheria zake. Na ndio maana mmeenda mmekuta kuna wengine wanazo, kuna wengine hawana.
Mimi kampuni yenu hamchukui kadi.
Abe
Kampuni yenu hamchukui kadi.
hatuchukui.
Tuendelee kwenye riba.
Halafu kwenye riba kila ofisi ina utaratibu wake vile vile. Sisi tunaweza tukatoza maybe 20%, mwingine akatoza 30, mwingine 25. Ni kutokana na yeye mwenyewe anaona analani vipi biashara yake.
Nyinyi mnatoza asilimia ngapi?
Sisi tunatoza 20%.